Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa ndani na nje ya nchi kimeendelea kufanya tafiti ili kupata majawabu ya changamoto mbalimbali za upatikanaji wa maji katika jiji la Dodoma kwa kutumia maabara ya mabadiliko. Imetolewa jijini Dodoma na Naibu Makamu Mkuu wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA, Taaluma, Utafiti na Ushauri wa Kitaalam, Profesa Maulid Mwatawala, wakati akifungua warsha ya maabara ya mabadiliko chini ya mradi wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na ustahimilivu katika nyanda kavu za kitropiki. Profesa Mwatawala amesema pamoja SUA kutoa astashahada na shahada mbalimbali za uzamili na uzamivu, pia kinafanya tafiti zinazolenga kutatua changamoto mbalimbali ikiwemo changamoto ya upatikanaji wa maji, ambapo madhara ya changamoto hii yamekuwa yakijionyesha dhahiri katika maeneo mengi ya nchi na kwamba hali hiyo inaweza kuwa mbaya zaidi kwenye maeneo ya nyanda kavu na kame za kitropiki kama mkoa wa Dodoma.
Kwa hiyo wadau wameona masuala mbalimbali yanachangia kuharibika kwa vyanzo vya maji ambavyo ndio kunakuwa na hayo maji ardhini, ikiwemo kuwa na makundi makubwa ya mifugo ambayo yanaenda kunywesha kwenye maeneo hayo na kuharibu. Lakini kwa kumekuwa na vibali tunaweza tukasema holela vya uchimbaji mchanga ambavyo watu wanakwenda kule pia na kuchimba mchanga na kuharibu vyanzo vya maji. Lakini kumekuwa tuna ufinyu wa mvua kwa sababu ni eneo la ukame kidogo, tunaweza tukasema haya yote yanachangia. Sasa wadau hao wamekaa hapa na wamekaa kwa pamoja ili kuwa na kutoa suluhisho za pamoja. Mojawapo ambao tunaliangalia kwa sasa ni kwamba ili tuweze kwenda mbele lazima kwanza tutunze vyanzo vya maji, na jambo moja wanalolizungumzia sana wadau hapa ni upandaji, lakini sio upandaji, utunzaji wa miti, kwamba miti inapandwa sana lakini huwa haitunzwi, kwa hiyo mwisho wa siku inapotea. Kwa kuna upandaji na utunzaji wa miti, lakini kuna swala la kisera kwamba maji ni swala mtambuka, watu wa kilimo wanatumia, mifugo wanatumia, watu wa nishati wanatumia. Sasa sera inaweza ikawa mtambuka, lakini bado hatuna sheria ambayo inawakutanisha wadau wote kuamua kwa pamoja. Tukitoa mfano, kuna sheria labda inazuia ujenzi wa makazi kwenye mita kadhaa kutoka chanzo cha maji, lakini yule anayetoa kibali cha ujenzi yeye anaweza asifuate ile sheria na bado akampa mtu kibali na akajenga katika maeneo ambayo yako karibu na chanzo cha maji.
Akizungumzia kuhusu mradi huo, mkurugenzi wa kurugenzi ya uzamili, utafiti, uaulishaji wa teknolojia na ushauri wa kitaalamu na mkuu wa mradi huo, Profesa Japhet Kashaigili, amesema malengo mahususi ya mradi wa CLARITY ni kubaini changamoto na masuluhisho bunifu kupitia utafiti wa kitaalamu katika fani tofauti, ambapo malengo yake ya utafiti huo yanatarajiwa kufanikiwa kupitia maabara za mageuzi.
Ni tunajaribu kuangalia ni namna gani tunaweza tukaimarisha ustahimilivu wa mabadiliko ya tabia nchi katika jamii ya nyanja kavu unaotegemea kuboresha upatikanaji wa maji, kuelewa jinsi mabadiliko ya tabia nchi yatakavyoathiri upatikanaji wa maji kwa baadaye na matarajio kuhusu njia za maendeleo kwa huko mbeleni. Na malengo makuu ya mradi huu tukiangalia moja baada ya nyingine, kwa maana ya specific objectives, tunajaribu kubaini changamoto na masuluhisho bunifu kupitia utafiti wa kitaalamu katika fani tofauti, na pia kuzingatia na kushirikiana na wadau kuunda njia za mageuzi zilizojaribiwa kupitia ushirikiano katika hidrolojia kwa ajili ya ustahimilivu wa mabadiliko ya kijamii na kiuchumi, ardhi na tabia nchi, na pia kuwezesha ujifunzaji wa pamoja na kubadilishana habari, taarifa na kushirikiana. Ndio maana tuko hapa, tunaita maabara ya mageuzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu unatarajia kufikia malengo haya kupitia maabara ya mageuzi, Transformation Laboratory. Kama sisi wote tuliokutana hivi ni sehemu ya hatua hiyo. Na maana nzuri au fupi, literally, tunaposema maabara ya mageuzi tuna maana kwamba hii ni nafasi jumuishi salama ambayo wadau, watafiti na wataalamu wanakutana pamoja kufanya majaribio, kupima na kubadilishana mawazo, kushirikiana kuzalisha maarifa Na kutathmini masuluhisho.
Akitoa neno katika warsha hiyo, mkurugenzi wa rasilimali maji kutoka Wizara ya Maji Dr. George Lugomela amesema ili kukabiliana na hali hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kufanya tafiti ili kubaini namna bora ya kusimamia vyanzo hivyo vya maji visiendelee kuchafuliwa, ikiwa ni pamoja na kuwajengea uwezo watumishi wa wizara pamoja na bodi ya maji za mabonde. Amesema kwa kutambua umuhimu huo wa kufanya tafiti pamoja na kujengea uwezo kwa umahiri kwa watumishi wa sekta ya maji, Wizara ya Maji imeanzisha kituo mahiri cha rasilimali maji kwa lengo maalum la kufanya tafiti na kujengea uwezo kwa wataalamu wa wizara hiyo, Bodi ya Maji ya Taifa na Bodi ya Maji ya Mabonde katika masuala ya usimamizi na uendelezwaji wa rasilimali maji.
Lengo jingine la kuanzisha kituo hiki mahiri ni kufanya uhakiki au calibration ya vifaa vya kupimia rasilimali za maji. Ndugu mgeni rasmi, kituo mahiri cha rasilimali za maji kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine SUA, University College of London, Institute of Development Studies, University of Sussex walibuni mradi uliotukutanisha hapa leo wa Climate Adaptation and Resilience in Tropical Drylands, au kwa ufupi CRADIT. Lengo la mradi ni kutambua njia muhimu za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ili kuhakikisha upatikanaji endelevu wa maji hasa katika maeneo yenye upungufu wa maji kama vile Dodoma.
Katika hatua nyingine, wadau ambao wanashiriki katika mradi huo wakiwemo wakulima walikuwa na haya ya kusema.
Kwanza tunawashukuru sana kwa kubuni huu mradi. Tunafahamu maji ndiyo kila kitu, maji ndiyo uhai. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa hatua waliochukua ya kuandika huu mradi na kupata fedha ambazo zitasaidia kufanya tafiti za kusaidia upatikanaji wa maji. Kwa hiyo wanafanya utafiti wa teknolojia mbalimbali ambazo zinaweza kutumiwa kwa ajili ya kuhakikisha vyanzo vya maji vilivyopo vinatumiwa, lakini je, vyanzo gani vingine? Kwa mwisho wa siku watatushauri vyanzo gani vingine vya maji vinaweza kutumika mbali na hivi vilivyopo sasa, lakini kwa lengo tu la kuhakikisha kwamba jiji la Dodoma na makao makuu ya nchi inaendelea kupata maji kiuendelevu kwa sasa na kwa baadaye.
Kama wakulima tunaathirika sana kwa sababu mazao bila maji pia hakuna maendeleo. Kwa hiyo tunahitaji maji na tumekuja kwa spidi zote kuwasapoti watu wa SUA kuhusu utunzaji wa mazingira na vyanzo vya maji.
Nini sasa ushauri wenu kwa wadau lakini pia na serikali kwa ujumla?
Ushauri wetu kwa, naomba nianze na serikali. Ushauri wetu kwa serikali, tungeomba sana yale mabwawa, kama nilivyosema nimetoka Hombolo, pale Hombolo tuna bwawa ambapo hilo bwawa tayari kina chake yani kimeshajaa, yani kimefukiwa. Kwa hiyo mvua nyingi, kwa mfano hizi mvua za mwaka huu, maji mengi yamepitiliza, yani bwawa limejaa maji yamepitiliza. Kumbe kama serikali ingeweza kufufua, yani kutuchimbia lile bwawa, tungeweza kupata maji ya kutosha. Ingekuwa na kina kikubwa, maji yangebaki badala ya kwenda, yani kwenda kupotea huko porini.
Hatua ambayo tunazichukua bonde kukabiliana na hatua za uvamizi, kwanza tunashirikiana na zile serikali za mitaa. Tunahakikisha kwamba wale watu serikali za mitaa wanajua, wanafahamu. Unaona, tunapofanya tunashirikishana nao kwamba ili kudhibiti ule uingiaji holela. Lakini pili, tunaunda hizi jumuiya za watumia maji. Hizi jumuiya za watumia maji zimekuwa na msaada kwetu kwa sababu wao kama wanajumuiya watatoa taarifa kwamba wanahusika kwanza na utunzaji wa mazingira. Kwa mtu yoyote atakayoingia kwenye chanzo cha maji wanakuwa yani wanakuwa ni walinzi namba moja. Yaani kama vile serikali ambayo umeweka ulinzi shirikishi na hawa jumuiya za watumia maji.
Mradi huo unafadhiliwa na Kituo cha Utafiti wa Maendeleo ya Kimataifa IDRC Canada, Ofisi ya Mambo ya Nje, Jumuiya ya Madola na Maendeleo FCDO Uingereza, chini ya mpango wa kukabiliana na hali ya hewa na ustahimilivu CRARE. Nikikuletea taarifa hii kutoka Dodoma katika warsha Ya maabara ya mabadiliko chini ya mradi wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na ustahimilivu katika nyanda kavu za kitropiki. Mimi hapa ni Tatiana Celestine.